Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Mamlaka zile zile za halmashauri zinatoa vibali vya mabadiliko ya matumizi kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo nimesisitiza kwamba lazima tusimamie mipango yetu. Lakini wako wananchi ambao walijenga nyumba zao bila vibali vya ujenzi. Nimewaambia wasiwasumbue, kwa sababu wakati huo serikali haikuwa makini kusimamia yale walioyapanga kwenye karatasi zao. Watendaji wa serikali walilala, hawakusimamia mipango yao. Kwa hiyo watu wamejenga, halafu leo wanauliza vibali. Nimesema watu waliojenga wote, hata kwenye viwanja vilivyopangwa na kupimwa, wasiulizwe tena wamejenga kwa vibali gani, wasisumbuliwe. Na wale waliojenga katika maeneo ambayo hayakupangwa, hayakupimwa, yani squatter, makazi holela, wao kabisa ndio serikali ya awamu ya tano imeamua kuwarasimisha. Kwa hiyo nimewaomba hawa wapangaji hawa chini ya bodi yao waandae utaratibu mwepesi ambao utarahisisha urasimishaji wa maeneo ya wananchi waliojenga, walio wengi maskini 85% mijini, ambao wamejenga nyumba za thamani lakini hawana hati na wamejenga katika makazi holela, ili waweze kurasimishwa, wapewe hati na katika maeneo yale yapangwe ili kuwezesha miundombinu muhimu kama barabara, maji na umeme, waweze kunufaika kama watu wengine, waweze kupata hati na serikali kwa hati zao hizo tuweze kupata kodi. Leo 85% ya majengo yaliyojengwa mijini serikali haipati kodi ya ardhi. Kwa nini? Kwa sababu yamesimama katika viwanja ambavyo havikupangwa. Serikali tumeamua tusivunje hayo majengo, badala yake turasimishe, ili angalau kwa kurasimisha tukiwapa hati tutaweza kupata kodi ya ardhi. Kwa hiyo nimeomba hasa wanaotoka kwenye maeneo ya serikali ya halmashauri wasiwasumbue watu waliojenga bila vibali, kwa sababu kosa kubwa tulilolifanya serikali na tunaendelea kulifanya ni kutokusimamia mipango miji wenyewe. Serikali tumeshindwa kusimamia mipango miji partly kwa sababu ya urasimu. Tumeweka urasimu mkubwa sana katika utoaji wa vibali vyenyewe vya ujenzi. Leo kamati za madiwani za kupitisha mipango au vibali inakaa zaidi ya miezi mitatu minne, na wakati mwingine hawatoi mpaka wengine wanadai hata hela ili waweze kupitisha mipango hiyo. Unakuta wengine wameweka utaratibu kwamba kabla ya kupitisha mpango fulani au kutoa kibali lazima waende kwenye site ya mjenzi, ambaye hayako kwenye sheria wala hayako kwenye kanuni, lakini watu wametengeneza mianya ya kupata hela. Sasa nimewaagiza wenzangu wa bodi ya mipango leo, hebu watushauri serikali ni utaratibu gani mwepesi utakaomwezesha mwananchi kupata kibali kwa haraka chini ya mwezi mmoja bila urasimu. Sisi tuko tayari kusimamia na kutekeleza mapendekezo yao, hata ikibidi kuwaondoa madiwani kwenye utaratibu wa utoaji wa vibali, ili tutafute timu ya wataalamu ambao wanajua kusoma hiyo mipango, kusoma ramani na wanaweza kufanya kazi kwa haraka, lakini tuna uwezo wa kuwawajibisha endapo watatoa vibali kinyume cha utaratibu kuliko ilivyo sasa. Maana yake wakitoa madiwani uwajibishaji wao mkubwa, lakini wakitoa wataalamu, timu ya wataalamu peke yao, serikali itakuwa na mkono wa kuwajibisha kama wakifanya vibaya. Kwa hiyo nimewaambia mapendekezo watupatie, alafu tutakaa na mwenzangu wa TAMISEMI tuone ni njia gani rahisi itawezesha wananchi kujijengea nyumba zao au wawekezaji kutokatishwa tamaa na urasimu wa vikao na kamati za utoaji wa vibali vya ujenzi wa miradi mbalimbali pamoja na viwanda, kwa sababu kiwanda hakiwezi kujengwa mpaka kipate kibali kutoka mamlaka ya halmashauri husika. Kwa hiyo tukipata ya mapendekezo, tungependa kila mtu anayeomba kibali cha ujenzi wa nyumba, nyumba ya biashara, kiwanda, makazi, apewe kibali chake ikiwezekana chini kabisa ya mwezi mmoja, hata wiki moja, ili angalau watu wafanye shughuli zao kwa haraka. Watu wanakopa fedha zao lakini wanachelewa kupata vibali, wanakatwa interest nyingi kwa sababu ya kukosa vibali, na ndio maana wanaamua kujenga. Kwa hiyo waliojenga hawatabugudhiwa katika maeneo yaliyopangwa wala hawataulizwa vibali, lakini wale waliojenga kwenye squatter tutarasimisha. Na ningeomba wapangaji wajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanaweka mikakati miepesi na miongozo mepesi ili kuwafikia wananchi wengi zaidi ya 85% waliojenga kwenye maeneo ambayo sio salama. Hii ni kazi ya planners. Wakipanga wale wapimaji wanafuata wao, lakini kwa sababu maeneo mengi hayajapangwa, kwa hiyo hayawezi kupimwa, kwa sababu taaluma hii ni muhimu sana. Bila kupanga hakuna kupima. Kwa hiyo katika masuala yote ya usimamizi wa ardhi wanaoanza kabisa ni wapangaji. Sasa kama wapangaji watatusaidia kwenda kwa kasi, wapimaji watafuata na watapima, Na hivyo serikali itamilikisha, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeongeza uwigo wa walipa kodi, kwa sababu tukimilikisha sisi kwa hati ndipo tunapoweza kumdai mtu kodi ya ardhi.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.